Lil Wayne ni mtu ambaye alikuinspire na umejifunza mengi kutoka kwake. Na kuna kipindi ilifika pia watu wanakuita Lil Wayne wa Bongo. Tuseme labda ikatokea siku ukakutana na Lil Wayne, kitu gani cha kwanza kabisa Country Boy atamwambia?
Cha kwanza nitakutana naye kwa sababu hiyo energy ninayo na namshukuru Mungu nimepata iko kipawa cha kuamini kile ambacho nakifanya.
Kwa upande wa Lunya pia ni moja ya kijana ambaye ulimshika mikono, lakini amekuwa kimya sana, mambo yamekuwa ni mengi.
Mimi sio msemaji wake, mimi ni kaka yake na napata nafasi ya kujua kile ambacho nakifanya.
Mambo vipi? Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Unayemwona ni msanii Country Boy, Country Wizzy, na leo yuko Arusha. Kuna project ambayo wanafanya na Chaba 009. Sasa tumepata time kidogo ya kuwatembelea location na tunapiga nao story. Country Boy, mambo vipi?
Kama kaa ni aje?
Safi bana, karibu Arusha.
Yeah, thank you man.
Hii ni mara ya ngapi Country Boy, Country Wizzy aka Gaddafi anafika ndani ya jiji la Arusha?
Hii ni mara kibao, yani kwangu mimi nadhani namshukuru Mungu. Arusha is like my second home. Hata ukiuliza mikoa ambayo naipenda ukitoa Dar es Salaam, wa kwanza ni Arusha, nafuata Mwanza, Dodoma. Kwa hiyo Arusha is my second home. Ndio maana hata ngoma nyingi pia nimepata collabos na watu wa Arusha, ukizungumzia Jinako, Weusi, Lodize, umeelewa bwana. Kwa hiyo nimekuwa mtu hapo leo hii niko na Chaba my brother. Kwa hiyo I feel honored na kwangu mimi ni kitu kikubwa sababu Chaba mimi nimekuwa favorite artist kwangu. Ni mtu ambaye nimekuwa na respect hustle zake na napenda ambacho anakifanya, ndio kitu ambacho mimi pia nakifanya kila siku, kusupport wasanii wachanga, kuhakikisha wasanii wanafika pale kutimiza ndoto zao, kwa sababu muziki ni sanaa na sanaa ni maisha, au sio bwana? Kwa hiyo me I respect him na nadhani hii ni part kubwa sana kwenye historia ya maisha ya muziki wangu.
Unapokuwa na safari ya kuja Arusha, ni kitu gani uwaga kwa mara ya kwanza kabisa kinakujia kwenye akili yako?
Ah, Arusha sana unajua nakwambia hali ya hewa nzuri, kwa hiyo lazima utakuwa kwenye cloud 9. Yani Arusha bwana, ukifika you have to stay high man. Yeah, weather and everything, lakini pia warembo na warembo huko ni hatari. Kwanza ngozi nzuri, maji ya Kilimanjaro amepoa ya Kinyamwezi, yani original, original kabisa, skin original. Yeah, I love girls in Arusha bro.
Okay, tuongelee kidogo project yako na Chaba. Sasa ni kipi kilichomvutia Country Boy mpaka kufanya kolabo na Chaba?
Cha kwanza idea na idea ambayo alinitumia amenikuta na mood. Actually mimi mwaka huu nina mood sana, yani kila verse ambayo nitakupa verse ya milioni, yani sitakupa verse ya 100,000, nitakupa verse ya milioni, yani nikimaanisha kwamba nitaifanyia kazi, yani sitodharau kwa sababu nimetaka kuanza upya and I feel like nime reborn, nimeelewa bwana, nimezaliwa upya. Kwa hiyo huu mwaka nimededicate sana kwenye career yangu ya muziki. Kwa hiyo amenikuta kwenye good timing, na hata wasanii ambao nitafanya nao kazi mwaka huu ni maheavy, yani ni maheavy. Na umeona hii ngoma kuna Nikki Mbishi, kuna ngoma imetoka na watu watukusa. Mimi ndio rapper mwenye swaga peke yangu, na mwaka huu mimi naenda kama chumvi, na bado tunawapa taarifa, naenda aka Chumvi. Pale ambapo unataka kupika chakula chako, ukitaka ladha ndo nakuja mimi Mr. Chumvi. Yeah.
Sasa mashabiki kwenye project watarajie kitu gani?
Si unajua test ya chumvi mjomba, maharage bila chumvi utakula? Wali bila chumvi utakula?
Hauendi.
Basi ndo mimi hapa, nitakupa ladha, nitakupa utamu tu. Yaani ikifika sehemu yangu ni utamu, flavor inabadilika kwa sababu mimi ni game changer. Kwa hiyo naamini kwenye kila nyimbo ambayo naisikiliza nikipewa lazima nibadilishe flavor. Yaani isiwe vile vile, isiwe normal. Yeah.
Okay. Okay, Country Boy, tumalizie na swali moja la mwisho.
Yeah.
Kwenye peji yako siku sio nyingi, kuna video uliposti ukazungumzia game lako na jinsi ambavyo umewasapoti vijana wengi, lakini kwenye ile video pia ulikuwa umejifunga bandage mkononi, lakini kicheki leo mbona kama fresh kabisa.
Yeah.
Yani ile ilikuwa ni ulifanya tu vile au ilikuwa ni real?
Sasa unajua watu wasichojua wanaamini kwenye kile ambacho unakipost, lakini hii ni mitandao, ndio maana hata wewe pia unapost picha zako ambazo hujawahi kuzipost, unaweza kama ukapost hilo, lakini ile ni ajali ambayo nilipata mwaka huu mwanzoni, ni kama mwezi umepita, umeelewa bwana. Nilipata ajali wakati nyimbo imetoka. I think no, ilikuwa ni kama 2 weeks, 2 weeks ago, yeah, 2 weeks ago. Na nyimbo ilivyotoka tu mimi nilipata ajali, nilikuwa na madogo tunaenda kushoot nikapata ajali. Sasa niliamua kuipost ile clip baada ya kuona pia matukio na kuona jinsi ambavyo mwelekeo unavyoendelea, umeelewa bwana. Na ndio maana nikasema hata ukiangalia ile post kutaka kuonyesha watu kwamba na nini, lakini nimetaka kuonyesha feeling ambayo niko nayo kwa muda huo, sababu ningeongelea sasa hivi isinge make sense.
Na ubaya zaidi mimi sijafundishwa kujisifia. Ningekuwa najisifia sasa hivi hapa ningeanza kujisifia, sababu tunavyoongea vijana wako namba 4 on trending katika watu wakubwa wote Tanzania. Na Tanzania nzima hao ndio wasanii wa hip hop pekee ambao wako namba 4 on trending. Kwa maana ukiongelea wasanii wa rap au hip hop, maana unaongelea namba 1 kwa sasa hivi ni Fresh Boys, ambao ni wasanii ambao nimejitahidi kutia nguvu yangu kuhakikisha kwamba wanafika kwenye ndoto zao. Bro, sio rahisi kutoa hela yako, umeelewa? Yani hamna kitu cha bure, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa unatoa hela yako hata kama hairudi, lakini ukiona matunda yake ni raha sana, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi najisikia furaha, ndio maana nimeweza kuonyesha feelings zangu za furaha hata kama nikiwa naumwa, hata kama kesho kutwa nikiwa nimelazwa, nikiona kitu ambacho kimenifurahisha, nikichukua tuzo, hata kama nikiwa nimelala, yaani hata kama labda nimepata ajali, labda niko Ulaya au nimechukua tuzo nikiwa Ulaya, lazima nikupostie tu clip nikiwa Ulaya kwa muda huo, umeelewa bwana? Yeah, nishukuru watu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni post ya shukrani ambayo haikuhitaji kuwa na muda wa kusubiria.
Okay.
Yeah.
Ni kweli umewashika vijana wengi mkono sana na wengine wametoka kupitia mikono yako na bado unaendelea kama ulivyofanya kwa Fresh Boys. Kwa upande wa Lunya pia ni moja ya kijana ambaye ulimshika mikono, lakini amekuwa kimya sana, mambo yamekuwa ni mengi. Tungependa kusikia kutoka kwako Gaddafi, kijana wako siku hizi haonekani, hasikiki. Wewe ni mtu wake wa karibu kidogo, unaweza ukatugusia kitu gani kinaendelea?
Lunya anapika. Actually albamu yake inakuja na deluxe, lakini pia ana shoot, na amekuwa akishoot na ni rapper ambaye mimi napenda. Kwanza ana hiyo energy ya kuamini kwamba anachokitoa kinaweza kusustain kwa muda mrefu, kwa sababu hata ukiongelea pia katika marapa wakale, hata kama hajatoa nyimbo bado utamtaja na ana hiyo influence kwa sababu ya kazi ambazo amekuwa akiziachia. Kwa hiyo kwangu mimi kukaa kwake kimya, maana yake anapika kitu kizuri. Mimi siwezi kukiongelea sana sababu mimi sio msemaji wake. Mimi ni kaka yake na napata nafasi ya kujua kile ambacho anakifanya na kwenye next move zake na huwaga nahusika. Kwa hiyo the next move ambayo mimi naijua, ukiniuliza kuhusu Lunya nakwambia bado ataendelea ku take over. Ataendelea kuwepo pale, ataendelea kutetea nafasi yake, ataendelea kuwepo on top. Japokuwa kwenye on top kuna nafasi kubwa, ndio maana hata meza ya chakula haimkaribishi mtu mmoja, mnakaribisha watu hata 100. Kwa hiyo kuwa on top hata watu 100 mtakuwepo. Kwa Lunya pia ataendelea kuwepo. Yeah.
Kwa wale best rapper tumalizie na hiyo. Nataka niambie baadhi ya best rapper ambao unawakubali au wawe Afrika, Amerika, top 10 ya marapa bora duniani kutoka kwa Country Wizzy, japokuwa najua Lil Wayne hakosekani.
Yeah, sasa unajua kwenye 10 ni mbaya, lakini labda sio nikutajie 10 nje, 10 Afrika au 10 Tanzania.
Okay. Tuanze na Afrika.
Africa, yeah. Professor J, Fid Q, Sugu, Mwana FA, AY, nikimaanisha East Coast Team na Juma Nature alikuwa ni chorus killer sana ambaye anaweza kaamua kufanya maamuzi yoyote kama mambo mimi pia nafanya, naweza nikaamua kuimba, nikapiga madude kama Baby, nikapiga chorus mwenyewe na ikahit. Yaani maamuzi ambayo alikuwa anafanyaga Juma Nature, Ngwea hapo pia nakuongezea, kuna Ngwea, umeelewa bwana eh? Kuna Nura, kuna au sijui wangapi nimekutajia.
Kwa upande wa Afrika?
Afrika kuna Sarkodie, kuna Nasty C, kuna dogo anaitwa Kindly Nash, kuna MT, kuna Afrika kuna mi mwenyewe, kuna Moni, kuna Conboi, kuna Lunya, kuna Chaba, kuna Chindo, kuna JCB, kuna Jinako. I say Afrika imetawaliwa sana na East Africa, kuna Khaligraph, kuna Scar wa Kardinali, kuna Toxic Lyrikali, kijana mpya kabisa anafanya vizuri, na vijana wote ambao wanakuja kwenye hii generation yetu kwa ajili ya kutake over, wote ni wakali. Yeah.
US?
US kuna Kendrick Lamar, Lil Wayne, Eminem, Dr. Dre, Snoop Dogg, Wu-Tang, kuna Jay-Z, kuna Migos, kuna Future, kuna Drake, kuna Ice Cube, kuna Xzibit na Tupac, B.I.G. Bila kusahau pia napenda sana kuweka wasanii wawili wa kuimba ambao pia ni marapa kabisa, Chris Brown na Tory Lanez.
Okay.
Yeah.
Lil Wayne ni mtu ambaye alikuinspire na umejifunza mengi kutoka kwake. Na kuna kipindi ilifika pia watu wanakuita Lil Wayne wa Bongo. Tuseme labda ikatokea siku ukakutana na Lil Wayne, kitu gani cha kwanza kabisa Country Boy atamwambia?
Cha kwanza nitakutana naye kwa sababu hiyo energy ninayo.
Na namshukuru Mungu nimepata iko kipawa cha kuamini kile ambacho nakifanya na kukitendea kazi, so nitakutana naye na tutafanya nyimbo. Nikishafanya naye nyimbo nitamwambia kwamba wewe ndio ulikuwa role model, wewe ndio chanzo cha mimi kunifanya nifanye rap. Hata ukiangalia kwenye cycle yake ya muziki wake, jinsi ambavyo amewasaidia wasanii wakina Drake, wakina Nicki Minaj, na ambavyo mimi nimewasaidia wakina Baby Mia, sasa hivi wapo wanafanya vizuri, wakina Lunya, wakina Fresh Boys, wakina everybody, like I want everybody to be on top, ili hata ukifika leo hii ukiongelewa unapata sehemu ya kuongelewa vizuri, sio tu kuongelewa kwamba alikuwa tu msanii. Hiyo is not legendary, it's not legacy. And legacy lazima uache kizazi. Kwa hiyo Elwin ataendelea kuheshimika kwa sababu ameweza kuleta vizazi ambavyo vinaweza kufanya muziki mzuri.
Bwana Country Boy, asante sana kwa time yako.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu zangu. Shout out to everybody. Shout out to Arusha Town, A Town is my second home, baby. I let your boy. Shout out to Chaba kwa kuwekeza, kwa kuhakikisha kwamba tunakuja hapa kufanya video kali, na hii ni ngoma ambayo nahakikisha mtakuja kuipenda, na kama vile unavyokula wali maini, wali maharage, ukisikia chumvi utamu wake ndio ambavyo utausikia kwenye hii ngoma.
E bwana, fresh sana. Asante pia kwa kutazama, tupo location.
Yes, sir.
Tunatengeneza video ya Chaba na Country Boy ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa kwenye hiyo collab pia.